Hawa watu wetu wa Bungoma wako na mashida mingi sana. Wakienda kulipa fees, wengi wao wanapeleka maziwa, wengine wanapiga matofali wanapeleka shule, wengine mama zetu kwa sababu hawana mbele wala nyuma wanaenda kufanya kazi kwa shule ili wa convert ikuwe fees ya watoto. Sasa wewe Mheshimiwa Rais, ukisema it's unstoppable mpaka walipe kwa E-Citizen fees ya wanafunzi wa shule, na wakati wazazi wanaanza kulia unasema it's unstoppable. Mheshimiwa Rais, wacha kuumiza Wakenya, wacha kuumiza Wakenya, wacha kuwa na appetite, wacha kuwa na appetite ya pesa, kila pesa hata ndogo ndogo, hata ya shule. Sasa ukisema pesa iende kwa E-Citizen, mzazi amelipa E-Citizen, amelipa extra shilingi 50 ama 100. Wazazi Kenya hii wako milioni 10. Milioni 10 ukiongeza na shilingi 100, hiyo ni pesa ngapi? Hiyo ni pesa ngapi? Yeah. Your Excellency, stop making money from the poor. Kenya wanaumia. Wakenya wanaumia. Na mimi nikiwa hapa, mimi ni chairman wa PIC, Education Governance, kamati ya bunge. Hiyo tunaenda kukataa. Hiyo tunaenda kukataa. Tunataka serikali ijiheshimu. This government is very disruptive. Sio mambo ya afya, sio mambo ya elimu, kama bado tuna deal na CBC. CBC mwalimu haelewi, serikali haielewi, mzazi haelewi, mtoto ataelewa CBC namna gani? Baba ana CBC waelewa wari? Kama bado tuko na hiyo, unatuletea E-Citizen. Ngali ngali soma ayi kwa meki bingei E-Citizen yamanye sina nisi.